90 zinatamatika, Young Africans anapoteza bao 2-0 akiwa ugenini mbele ya National Al Ahly. Mbele yangu hapa nipo na Hasani HD. Hasani, mpira umeuonaje?
Mpira mzuri tu, wao wamecheza vizuri.
Ndio,
Yes, mpira ni mzuri sana. Sisi mashabiki wa Simba, wapinzani wa Yanga, tumefurahi.
ndio, ndio.
Tumefurahi kwa matokeo haya. Yes.
Umefurahia matokeo haya, lakini kesho timu yako ipo ugenini nayo.
Mimi nimefurahi matokeo haya kwa leo, lakini kesho mimi naamini tupata pointi 3.
Ndio,
Simba tumejiandaa na tunaingia twende ku defense kama for defense leo. Sisi tunashambulia kama tuko nyumbani.
ndio.
Yes.
Unafikiri siku hii ya leo Young Africans wamekwama wapi haswa mbele ya National Al Ahly? Ni mfumo wa mwalimu ama quality ya Al Ahly ndio imeamua?
Quality ya Al Ahly ndio iliyoamua. Kwa sababu ndio kipindi cha kwanza mpira ulivyoanza inaonekana kama Yanga wamekaa nyuma.
Ndio.
Walivyoona wale washapata goli moja wakaona nao wafunguke. Walipofunguka wakapata la pili. Kwa hiyo wakaona tena wao wasifunge nyingi, wakaingiza walinzi wawili, Shabalala na Yao Kouassi. Kwa hiyo quality ya Al Ahly ndio imeamua mechi ya leo.
Ndio.
Yes.
Tumeweza kumuona mwalimu Pedro Gonzalez akimwanzisha Allan Okello Starboy, sajili mpya ambazo zimefanyika katika dirisha hili dogo la usajili. Unazungumziaje Pacome Zouzoua akitokea benchi?
Okay, ni mchezaji mzuri. Naona kwenye mazoezi amemshawishi mwalimu, ndio maana mwalimu leo amemwanzisha. Lakini mechi itakuwa Pacome Zouzoua aanze kwa sababu anawajua Waarabu.
Ndio.
Yes.
Kesho mnyama Simba yupo ugenini kule, namna ambavyo mlivyosajili, unazungumziaje usajili wenu na kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Usajili wetu mzuri tunauamini. Tunaamini Chama kesho anakaa pale kwenye namba 10 anachezesha timu. Mimi sina wasiwasi na kesho. Kesho naamini tunapata pointi 3 ugenini.
Ndio.
Hakuna kulinda, yani tunapata tunashambulia kama tuko nyumbani.
Ndio.
Yes.
Hapo umemzungumzia Clatous Chota Chama. Kuna baadhi ya mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba hawajafurahishwa na Clatous Chota Chama kurejea tena ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwako hii unaionaje ama unazungumziaje?
Mimi ninachozungumzia ni mchezaji wetu amesajiliwa na viongozi wetu, kwa tunampokea. Wale ambao hawajampokea sisi tunawaomba wampokee kwa sababu ni mchezaji wetu, viongozi wameshamsajili. Sisi tunampokea, mimi binafsi nampokea na mchezaji wangu.
Ndio.
Yes.
Unampokea mchezaji wako, lakini mnyama Simba anaonekana na wakati mgumu katika michuano ya kimataifa, mpaka sasa hana alama hata moja.
Tunamkia kesho kwa Express Tunisia, tunamkia kwake kesho. Yes.
Kwani Simba amelala?
Ndio nakwambia kwa sababu tushapata mechi mbili, tumefungwa moja nyumbani, moja away. Kesho tunamkia kwa Tunisia. Yes.
Unamwambia nini sasa mtani wako Young Africans ambaye siku hii ya leo amepasuka chuma mbili?
Mimi ninachomwambia mechi ya marudiano na Mwarabu yule anacheza naye leo ajikaze. Akizubaa akapoteza tena mechi hiyo. Yes.
Wana Simba ni furaha.
Sisi kwetu furaha kama wanavyofurahi wao. Sisi tukipoteza wao wanafurahi na sisi na sisi tunafurahi.
Nasema furaha imepatikana kwa mnyama Simba.
Imepatikana leo na kesho pia itapatikana kwa sababu kesho tutapata pointi 3 dhidi ya Tunisia. Yes.
Depu unamzungumziaje mshambuliaji?
Mimi simuelewi, sijamuelewa. Huyo angeanza Dube. Mimi namuelewa Dube, huyo mwingine simuelewi. Angeanza na Dube tu kwa sababu ndio anawajua Waarabu. Pia mechi hizi hapa yule Dube anazielewa. Mimi yule mwingine sijui Depu sijui nini, sijamuelewa.
Hujamuelewa, hajaonyesha leo
Mimi sijaguswa naye.
ama ndio Young Africans kakutana na mfupa mgumu?
Mfupa mgumu, lakini pia mimi naona Dube ndio chaguo la kwanza kwa Yanga katika safu ya ushambuliaji.
Unawashauri nini sasa Young Africans katika mchezo wa marejeano?
Marejeano na washauri Yanga waanze na Dube, waanze na Pacome. Okay, waanze benchi na Depu nao wakae benchi. Waanze Pacome na Dube waanze. Yes. Watafanya vizuri.
Kiwango cha golikipa wa Young Africans Djigui Diarra.
Leo hajaonyesha kiwango kizuri. Hajaonyesha kiwango kizuri sababu lile goli la pili lile yani ameliacha goli. Yaani kiwango sio kizuri. Ni kipa mzuri lakini goli la pili lile mimi namlaumu Diarra goli la pili. Yaani mimi binafsi Diarra magoli mawili yote namlaumu yeye. Yes.
Kwa nini unamlaumu Djigui Diarra na mpira makosa?
Namlaumu kwa sababu Diarra ni kipa mzuri na anacheza vizuri kwenye kila mechi, lakini mechi ya leo naona kama yani confidence kwanza ilikuwa kama iko chini sana. Yes.
Alishindwa kujiamini.
Sana kujiamini kidogo leo Diarra, ndio maana ameruhusu magoli mepesi.
Shukrani sana Chidi.
Asante Nike.
Asante sana.